Bwana, leo nimemleta Stani hapa ni Kigoma Ujiji.
Naam.
Nilivyotoka Kazuramimba nikaja hapa. Hapa ndo kwa dadangu, sehemu ambayo tukitoka mjini tunafikia hapa kwetu hapa.
Kwa manake hapa ni kwenu.
Hapo utamkuta dadangu kwetu.
Hapa ni kwenu.
Nijafungia huko.
Sikiliza kwanza, ushanikera, ila hii nyumba umekosea.
Kwa nini jamani hapa kwetu?
Yaani wewe unakaa kwenye kasri kule, alafu huku nyumba hii hapa ndo kwenu hivi.
Sasa kila kitu taratibu.
Kwenu unajaza udongo hivi kweli?
Najenga.
Ona serikali inakuwekea lami. Si umeelewa?
Ndio.
Wewe kujenga kwenu unashindwa. Kweli?
Dadangu, dada njoo tuoneshe. Njoo tuoneshe.
Dada anashindwa kujenga.
Najenga huko wani.
Anajenga uani.
Unataka kwa nini ujenge uani?
Njoo, njoo, njoo.
Kwani ujenge uani?
Njoo nimeanza wani, njoo.
Unaanzaje uani?
Kajenga uani.
Ha? Yaani kwenu ndio hivi?
Njoo.
Unamnunulia mke wako gari.
Ndio.
Ha?
Sasa tatizo. Kitu hiki hapa nakijenga umekiona?
Wapi?
Hiki hapa. Njoo hapa. Kitu hiki hapa nakijenga. Njoo najenga hiki. Najenga mwenyewe hiyo.
Ha?
Che. Dadangu njoo nimeleta majani ya chai.
Mwijaku.
Ama.
Lakini hapa hii ndio unajenga wewe.
Najenga mimi, njoo.
Huku ndio unajenga.
Njoo uone, njoo uone sana.
Ha?
Najenga hapa. Umeona? Hiki chumba na master.
Eh?
Umeona? Hiki choo hicho hapo umeona? Naimalizia soon.
Wewe kichwa chako bado hakina akili. Nisikilize. Nisikilize.
Nini?
Wewe unaenda unamnunulia mkeo gari.
Ndio.
Umejenga gorofa kule.
Si hapa najenga.
Na nimesikia umechukua sehemu kiwanja tena.
Ha.
Una maeneo kule kibao. Kweli kwenu unajenga hivi?
Sasa Stani, si nikwambia najenga. Ile ya mbele, ile ndio kulia.
Wewe umemchukulia mkeo gari ya milioni 87.